Kila mwenye.
طارت روحي حبا.
Assalamu alaikum ndugu zangu wa Kristo, Waislamu wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Hizi ni salamu ambazo zina trendi sana kwa sasa katika mitandao nchini Tanzania. Kwa siku kadhaa sasa, nchi hiyo imekuwa na mjadala mzito kuhusu udini baada ya baadhi ya viongozi wa dini kutoa kauli kali kabisa, nyingine zikiingiza dini kwenye siasa. Lakini Gen Z ama vijana wa Tanzania wakasema sio leo wala sio sisi, wakaamua kupambana na hilo zimwi ambalo linaleta udini kwenye siasa kwa njia ambazo wao wenyewe wanazijua. Kwa mfano, ubunifu kidogo umeweka utani, memes, remix na challenge mbalimbali. Salamu kama Shalom-Aleykum, Jumapili Mubarak zikageuka kwamba ni message ya wazi kabisa kwamba hatutaki kugawanywa kwa misingi ya udini. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi, wakatengeneza mpaka neno jipya linaitwa Wakrislamu. Huu ni muunganiko wa Wakristo na Waislamu. Sasa hii sio ibada, sio mchanganyiko wa imani, wala sio dini. Ni tamko tu la kizazi hiki ambacho wengi wao ni kati ya miaka 15 mpaka 25, wakisema kwamba hatutaki udini. Pengine misingi ya tangu enzi za Mwalimu Julius Nyerere inaendelea kushika hatamu na mizizi mpaka sasa, kwamba Tanzania si ya udini, ila watu wake ndio ambao wana dini.
Sisi inatuhusu nini jambo la dini? Hata tuulize watu, wewe dini yako nani? Inatuhusu nini sisi? Hiyo ndio iliyokuwa Tanzania tunayojaribu kuijenga.
Kwa mantiki hii ya udini, serikali ikaweza kukemea matamko ambayo yana hisia za kuleta udini.
Tunaomba wadau wote wakiwemo viongozi wa dini, vyombo vya habari, viongozi wa siasa, tujiepushe na kauli zozote zinazoweza kutuumiza kama taifa.
Vijana hawa wa Tanzania wanayaona haya yanayotokea katika nchi zingine kupitia mitandaoni kila siku. Ndio maana ujumbe wao unakuja na uzito tofauti kidogo, kwa bashasha, usanii na kwa mbali kicheko. Kwa upande wa baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu na hata Kikristo, wanakumbusha kwamba kuchanganya alama za imani kwenye mizaha kama hii kunaweza pia kupishana na ile misingi ya kidini. Lakini Gen Z wenyewe wameweka msimamo wao, wanasema haya ni masuala ya kisiasa wala sio masuala ya kidini. Tuambie kwa maneno yako wewe kwamba maneno yapi yamekuvutia zaidi katika trendi hii?